Mbarufu weka tena katika nafasi nzuri, Mrope weka mpira ule ndani ya nyavu, lakini mwamuzi Michael Magoli anasema twende kati. Wanakwenda kumzonga mwamuzi Michael Magoli, naye anaangalia vizuri, anaambia kulikoni, anambia si vibaya mkipata fursa ya kuzungumza ama kuangalia kipenga cha mwisho kwa Othman Kazi. Kamba rufu aliitoa ikatulizwa katika gamba lile la kifua na Julius Mrope. Emmanuel Gabriel akatumia maarifa kidogo tu alionayo kuujaza ule mpira ndani ya nyavu. Makao makuu Dodoma, Salum Kinje. Kinje kwenye nafasi nzuri, inawekwa tena kwenye njia, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Salum Kinje alitengeneza kabumbu kwenye nafasi nzuri, Peter John Musiba. Haya, Adam Kingwande wanafanikiwa Simba kupata bao la pili kwa namna ambavyo ilivyo. Walinzi wa timu ya Mango Garden wao na mlinda mlango wao hawakudhani kwamba alichokifanya Adam Kingwande kinaweza kikasababisha madhara. Hatimaye ni bao la pili. Koresho ufunguo inawekwa vizuri sasa na Elia Nathaniel ameitia kwenye njia huko. Bakari Kigodeko, Salum Kinje. Kinje imo ndani ya nyavu. Mwinyi Kazimoto anaweka bao la tatu, yameleta mafanikio. Salum Kinje aliangalia upande wa pili ambapo Mwinyi Kazimoto aliruka katikati ya walinzi wa Mango Garden na mpira ule umekwenda ndani ya nyavu, bao la tatu. Kocha Nico Demas Nyagawa wa timu ya Simba